Tarehe 14 mwezi uliopita, shabaha ya Clouds TV ilifika Zanzibar, maeneo ya Kinuni, na kukutana na Aiyman ambaye kwa wakati huo alikuwa sio wa kukohoa, kucheka wala kuongea, zaidi ya kutumia njia ya ujumbe mfupi kuwasiliana na watu.
Majina naitwa Aiyman Abdallah Issa.
Hakika ni furaha kutoka katika huzuni ya zamani, sasa kicheko kimerudi tena. Ni jambo la kushukuru Mungu, kwani mara baada ya kulala na kuamka, Aiyman akakuta sauti imerudi tena bila yeye kutambua ilikuwaje.
Yaani kweli mimi mwenyewe sijui ilikuwaje. Nimeamka tu ndo naambia huyu anaona, yaani naona kama sauti inatoka. Lakini nilikuwa sijui ilikuwa vipi hata ikatoka. Nilisikia kama mtu ananiita usingizini kama mara tatu, nikaona nimeitikia. Lakini ndio nilipokuja amka asubuhi, alipokuja kuniuliza huyu, ndo nikaona sasa inatoka. Lakini mwenyewe sikuamini kama ndo hii kweli.
Kwa mara ya kwanza sauti ya Aiyman inarudi, hata mama yake hakuamini.
Asubuhi baada ya kwenda kumuuliza, kwa sababu asubuhi nakuwa na kawaida kutoka kwenda kumuuliza kitu gani anataka kula kwa siku kama ile. Baada ya kwenda kumuuliza na akanijibu kitu fulani, mimi mwenyewe nikashangaa kusema kweli. Nikamuuliza tena nini, akanijibu.
Ni takribani miezi 8 familia ilikuwa ikipambana na tatizo la kutokuongea kwa Aiyman, na hapa mjomba anaeleza hali ilivyokuwa.
Hali aliyokuwa nayo sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana tuliopitia, mitihani mikubwa sana na hata kutishia roho zetu, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Tulihangaika vya kutosha, Mwenyezi Mungu akajalia hali ikapatikana, lakini baada ya vita vikubwa sana.
Kutokana na mitihani aliyopitia Aiyman imemfanya asitamani kurudi tena darasani, bora tu aajiriwe, ambapo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ambaye aliahidi kumsaidia Aiyman wakati hazungumzi bado hajaiacha familia hiyo na kuamua kumwahidi ajira.
Yaani mpaka sasa hivi kiukweli jambo la kusoma naona kwangu bado gumu kwa sasa. Yaani kiupande sasa hivi naona bado.
Sasa ajira kwa sasa hatunazo moja kwa moja sisi, ni Tume ya Utumishi wa Idara Maalum, Tume ya Utumishi wa Umma ina jukumu la kuajiri, lakini tunachoweza kukifanya kwa sasa, na kwa sababu nimekuja na mkurugenzi wa halmashauri, tunaweza kumchukua kama ni mfanyakazi wa muda. Na naomba niseme tu, nitoe wito kwa jamii, jamii ziendelee kufanya mambo ya maana zaidi. Mambo yasiyo na maana kwa kweli hayaleti tija.